Yo, asante sana kwa kukliki video hii na kufahamu what's popping ndani ya hii hapa video. Eh bana, guess what? This is Mnazi TV always. Ni kituo pekee cha online TV hapa A Town na Kaskazini ambacho kinakupatia taarifa za kiburudani. Of course leo bana tupo viwanja vya Laki Laki and guess what bana, Moni himself mvuvi wa burudani, niko na la mama. Bana la mama huyu bana nimekutana naye, muonekano wake umenifanya mimi nije nigonge naye hapa story mbili tatu atuelekeze, kwa sababu mimi sijai kuona wadada wa Chuga bana kupiga piga madela na nini. Hapana, nikaona so kesi bana nipige naye story. Of course in case of anything share na sisi kupitia hapo comment section. Bana, tuendelee kustay hapo. La mama, mambo vipi?
Shwari vipi?
Tuko vizuri?
Niko good kabisa, sio kimbea.
Hebu tuanze kwanza na majina, unaitwa nani?
Sasa nikupe majina gani? Ya mama naisi.
Kwani itakuwa mbaya ukitupa ya mama na ya kwako binafsi ambao umejipatia ukiwa tayari mzima?
Sawa, yani kwa heshima tu ya wakuu na wapa zote. Mama mimi ameniita Latifa Abdi, lakini jina langu naitwa Snare Queen.
Snare Queen. Maana yake nini hiyo? Ni kidhungu sasa, hiyo sio kizungu tena, ni kidhungu.
Kizungu kweli, sio kimbea. Hiyo Snare Queen, mimi napenda mziki na snare iko kati ya biti. Kwa hiyo nikaamua nijiite Snare.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina neno. Wewe unaimba aina gani ya muziki?
Hip hop.
Hip hop.
Yeah.
Mimi nikajua basi wewe utakuta ni mdada hivi lazima upige pige mambo na ya kubembeleza kina Zuchu sana.
Aise jamangu mimi nimekaza, aise sio kimbea. Nimekaza kweli. Sio kimbea, siwezi bana sauti. Woo!
Mimi nikajua waliokaza ni wa kiume tu.
Hamna aise, mimi nimekaza.
Yeah.
Kweli mimi nimekaza.
Hivi ni viashiria gani ambavyo vinaonyesha huyu mtu amekaza na huyu hajakaza?
Aise leo umenikuta tu kwenye ile mudi nimeamua kuvaa kimama mama nini, maana nishakaririwa sana nikipita mahali naambia Kachero amepita, aise kwa makini. Kwa hiyo leo nimebadilisha muonekano kidogo ili wanisahau. Sema mimi ni Kachero bala.
Wewe ni Kachero.
Sio kimbea.
Kachero maana yake nini? Mimi hapa sasa sielewi Kachero maana yake nini.
Kachero ni mtu mjanja mjanja, yani kama anajua kila kitu hivi.
Una uhakika wewe unajua kila kitu, ni mjanja mjanja pia?
Mimi ni mjanja mjanja, sio kimbea.
Okay. Huu muonekano bana, mimi ndio umenifanya nije nipige story na wewe. Sijawahi kuona mimi watoto wa kike Arusha. Of course tunawaona, lakini wakiwa nyumbani wanafuafua. Ila wewe ndio umetokea kama outfit leo bana ya kuja kula bata Jumapili. Imekuwaje se? Ni siku zote unavaa hivi au imetokea tu bahati mbaya labda nguo zimefuliwa?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua sasa hivi kuna wale mayanki. Sasa hivi sio watoto 2002 tena au 2000, hapana. Sasa hivi tuko kwenye watoto 2006, 2008. Na hao watoto wanaokuwa sasa hivi wanajikuta wakivaa kikachero ndo wanaonekana ni kache. Sema ni uongo. Asilimia kubwa sasa hivi wadada ukimkuta amevaa dira sio ni mwizi.
Okay.
Ase ni mwizi. Ase yani kuwa naye makini vibaya mno.
Sasa wewe ni mwizi?
Mimi nimeongelea tu ule uhalisia. Mimi naweza nikawa mwizi wa vitu vingine. Hamna mtu ambaye sio mwizi, mwizi wa maneno.
Wewe mwizi wa nini?
Mwizi wa vitu vingi. Mwizi wa ukachero, nakuta bana uchali ni mjanja naiba ujanja kwake, sio hivyo?
Okay. So hii ni bahati mbaya kwa leo tu.
Hamna, sio bahati mbaya. Nimeamua tu yani kukaa style fulani hivi, si unaelewa tena mtoto wa kike sio unajiweka kiugumugumu kila saa. Utakosa hata msela jamaa wangu.
Okay.
Kwa hiyo sometimes unatakiwa ujiweke kike kike nini hata upate msela ujenge mji wako na wewe.
Okay. Wewe una msela?
Mimi sina, mimi ninaye tu rafiki jamaa wangu, sina msela.
Huyo rafiki huyo anaitwa ni kama nani yani kwako? Yani sio msela kiaje? Sijaelewa, yani bado umenichanganya.
Sijui nitumie kauli gani. Maana naweza nikatumia kauli ngumu nikaambiwa nimetukana hizi. Aisee msela sasa kama yani sijui nikwambiaje. Kama kwa palangu. Kwa palangu si unajua siwezi kuliacha.
Anaitwa nani huyo msela?
Msela wangu sasa Mongoli, hamna mwingine. Mongoli mimi ndo rafiki yangu wakufa na kuzikana huyo.
Huyo ni msela tu ambayo mna share baadhi ya vitu na mnasaidiana kwenye mambo mawili matatu. Mimi natamani kumfahamu bana ambaye ndo mwenye hili jimbo.
Baba, hili jimbo halina mgombeaji waku, anayetaka kugombea agombee. Asio tu na cheti ya NIDA au kitambulisho cha kura, maana sitomuelewa.
Kwa nini?
Sitomuelewa, atakuwa ameshajulikana sana.
Okay, wewe unataka kitu kikiwa piru kabisa.
Yani nikivue maganda.
Oh, yeah. Kwani ni vitu gani ambavyo inabidi mwanaume hapa kama anakutazama sasa hivi, una huyu akiwa na hivi vitu, mbona fresh chapu tu tayari tunaondoka.
Mimi nataka msela ambaye sawa. Alokaza. Sawa. Kwanza msela ni hivi, asimkose huyo sinyorita mkuu ambaye ni sinorai wakuu. Sawa.
Burungu hiyo.
Yani msela asikose tu burungu. Hiyo CC 200 asikose baba. Kingine awe ni msela wa kung'aa. Yani awe anajua kujipangilia yeye mwenyewe alafu awe mjanja.
Mimi ndo aina ya msela ninayemtaka. Lakini eti sharobaro sijui msela yupo yupo, mimi nataka masela wajanja.
Okay. Umesema kuna aina akija huo msela kila kitu anacho na ukasema bana unaweza mkajenga maisha, si ndio?
Ndio.
Hivi hivi mambo na kujenga maisha hapo sasa ni kwenda na nyumbani kujitambulisha. Wewe unahisi binafsi tu ukikaa ukijiangalia unasema kabisa bana yule msela akija akaja mpaka pale nyumbani, swala la kutoa mahali si na nini, wewe unahisi kutolea mahali ya shilingi ngapi inafaa kabisa kwako?
Sasa jamaa wangu mimi si brand kubwa, si dume sita zenye nundu zinazotingishika.
Ng'ombe hizo.
Dume moja tu ni milioni 2 na. Sasa fikiria dume sita ni shilingi ngapi?
Eh bana.
Hiyo ndo Yaani hiyo ndo mahari yangu mkuu.
Eh?
Yaani asije akaja akaniambia sijui mambo ya 50,000 deni tutabakiza we.
Lakini wewe ni Muislamu na Waislamu bana unajua mahari inaweza kawa hata kitu kidogo.
Kaka, hapo kwenye kitu kidogo hapo ndo tutakapoachana. Kwanza natakiwa kwanza kabla ya kunioa niangalie kwa kuna jiko la kuni. Maana hayo mambo sijazoea.
Okay.
Kama kuna jiko la kuni hatuoani mkuu.
Wewe unataka jiko la nini?
Aeke hata la mkaa au la mchina jamangu. Sasa jiko la kuni si mateso, napika huku nalia aise.
Lakini mbona mama zetu na bibi zetu bana wao waliishi hivyo?
Aise mamangu wenyewe anajua. Ikifika siku ya zamu yangu kupika ni jiko la kuni. Aise nyumbani sipo. Nikirudi hata nitukana sana lakini sijapika, ameshapika.
Okay.
Aise sky yeye mwenyewe anajua, sio kimbea.
Mi nataka turudi kwenye muziki wako ambao of course mwanzoni tumeanza na umesema pia wewe ni msanii. Hivi umesema unaimba aina gani ya muziki?
Hip hop.
Hip hop hiyo.
Yeah.
Kwa nini usiimbe nyimbo za kina Zuchu nini? Wewe si wa kike na nini, utubembeleze sana, utuelekeze bana mapenzi yalivyo. Kwa nini unakuja kutupigia pigia mambo na vitu vigumu? Au kwa sababu umekaza?
Baba. Ni mambo ya raha kupe. Aise siwezi aise. Kwanza hiyo sauti sina, mimi ninaye bezi mkuu. Hiyo sauti sina.
Hebu tupigie mistari kidogo ya hip hop tuisikie kweli yaliyomo yamo au yamo ndo yaliyomo.
Yo. Kila nkipata skanki na kuwa nkosh papi, wanauliza eti Tifasa yuko kwa wapi? Kumbe niko fasi we ila kwa viki nachoma tu zangu kwangu mastic. Eti kwani mnasemaje? Mnatakaje? Ai, eti kwani mnasemaje? Mnatakaje? Bila kuchoma bado sijasema, kazini sijaenda na kula siwezi tena. Bila kuchoma maniga stoa ona loki toa kitu mixa na nyota balo washa pia bila kuchoka zai leo kwangu pia si atajuta mamixa kwa madrai leo si atavuta hakuna spoti leo ni jabali tu navuta roll ni jabali tu navuta mtansamee wakuwa ambao mnavuta spoti.
Hiyo imetolewa precaution baada mtamsamee mkuu bana. Hivi ushabadilika kutoa ngoma yoyote?
Ndio.
Gani?
Na ngoma kama 4 hivi. Ambayo nimepigiwa chorus na Fekeche.
Beat kubwa.
Kubwa ya.
Bana, ngoma ya mwisho kabisa kutoka imetoka lini?
Ngoma ya mwisho kutoka nimeitoa juzi na Tagi Truth ambayo inaitwa Watoto wa Siku Hizi.
Okay.
Ya, inaongelea watoto wa siku hizi walivyokuwa wakorofi kwa baba zao, mama zao, yani hawaelewi.
Okay.
Yeah.
Hebu tuchape hilo verse la huko ndani. Watoto wa siku hizi? Hebu tuchape hilo verse.
Dingi yangu ananiambia hivi, alafu wewe Snare unajifanya umepagawa, unagawa mapenzi, unakunywa mpaka piwa. Afu mimi namjibu, hapana hapana dingi, wananisingizia. Sawa mimi malaya, kwani nakula kwao au nakula vyao? Wafate mambo yao. Keti kwanza chini, tuliza kisukari dingi, unawaza nini? Nimetoka short time ninayo 50,000. Acha mawenge, tuwaze tunakula nini, ndo maisha ya mjini.
Oh yeah.
Ya, yani kwa namwambia dingi kaa chini tuliza mawenge, nimetoka short time na 50,000, sema tunakula nini leo?
Okay.
Hapo baada ya dingi kuanza kunigombeza, afu wewe unajikuta malaya, unakunywa mtaani piwa, unajua eh. Nikaamua nimkate ni shy.
Okay.
Yeah.
Mimi nisiulize sana kuhusiana na hiyo ngoma, lakini Ore ni Ore wanaweza wakaipata wapi sasa hivi wakitaka kuisikiliza? Ina ni audio tu au kuna video pia?
Ni audio tu sasa hivi unaipata YouTube, Tagi Truth, FT Snare Queen.
Okay.
Yeah.
So kwa sasa hivi ukiachana sasa na hiyo audio imeshatoka, mipango mikakati ya video ikoje?
Mikakati ya video sasa babako si ndio hivyo yenyewe, unaelewa hizi riski zetu ni za kuungaunga, sio kimbea. Ja kibless nini tutaachia video, sema ja bado haja bless, amekaza kaza, sio kimbea.
Okay.
Yeah.
Haina neno bana. Mimi nakushukuru bana. Si nyie inabidi kutoa tano.
Yeah. Saa 5 si ndio heshima isea wakuu.
Nakubali sana bana. Bana, mimi naitwa Mone himself and this is Mnazi TV mpaka wakati mwingine. Boom.